Ya, kiukweli tumesikia statement ambayo ameitoa akiwa kwenye moja ya kipindi kwenye eneo lake la kazi. Tumefuatilia kile kipindi chote, tumesikia midahalo yote ambayo wamezungumza kwenye kile kipindi, na sio tu yeye ambaye umemsema peke yake, tumefuatilia pia baadhi ya wachambuzi waweza kusema hivyo na waandishi wa habari ambao wametoa statement tofauti tofauti baada ya mchezo ule. Kwanza nikiri, kama uongozi wa klabu ya Young Africans tumepokea jumbe nyingi, tumepokea simu nyingi kutoka kwa mashabiki na wanachama wa klabu yetu wakitushauri namna gani ya kuliendea hili jambo. Unajua, kwenye uchambuzi kama hivi wa maredio, mitandaoni, yako maoni, ziko analysis na ziko shutuma. Kilichofanyika ni shutuma, sio uchambuzi. Uchambuzi ni ule ambao sisi tumekuwa pia tukishiriki hiyo midahalo mbalimbali. Mimi nimekuwa nikipiga simu kwenye redio mbalimbali, nikipigiwa simu na waandishi mbalimbali, mmekuwa mkinihoji, timu imeshuka uwezo, tumekosea kusajili, sijui kocha hivi. Hizo ni opinion za mpira ambazo tumekuwa mara nyingi tukijaribu kutoa ufafanuzi wake kwamba hatujashuka uwezo, tuna uwezo wa kushinda, kocha yuko hapa. Hizo ni opinion za football ambazo klabu ya Young Africans haijawahi kumdhibiti mchambuzi kuzitoa. Ni sehemu ya mpira kabisa, japokuwa watu wanavuka hiyo mipaka sasa hivi, lakini hatujawahi kucross hiyo line ya kuweza kugombana na mchambuzi, kugombana na mwandishi anapotoa maoni. Kwa mfano mimi toka nimeanza kazi, mwandishi pekee ambaye nimewahi kukwaru naye public ni mwandishi mmoja tu, yuko Azam Media, jina lake sitalitaja hapa. Peke yake nimewahi hata kupost kwenye peji yangu ya Instagram nikimuattack kwa kumuelewesha wapi amekosea. Ndio maana nasema kwa inapokuja kwenye swala la analysis, swala la opinion, sisi we have got no problem na mtu anayetoa maoni. Sema timu yetu imeshuka uwezo hapa na hakuna ambaye ametaka kuwashtaki, sijui kupiga kelele. Wana Yanga walikuwa mnajibizana nao kwenye mitandao. Mmesema kwamba wachezaji wa Yanga ni wazee, tumekosea kusajili, kocha mbovu. Hakuna hata mwana Yanga mmoja ambaye aliumia kwenye lengo la kuhisi kwamba umeifedhehesha club kwa maana ya kuidhalilisha, lakini ilikuwa ni mijadala ambayo tunaweza kusimama viongozi tukaijibia.